Lakini eneo lingine Mheshimiwa Rais ametupa tuliweza kulifanyia kazi kubwa ni sekta ya afya. Ndugu zangu, sekta ya afya, wanaotaka kufahamu vizuri sekta ya afya, kumbukeni ziara ya Mheshimiwa Rais baada ya kuapishwa pale katika uwanja wa Uhuru. Ziara ya kwanza Mheshimiwa Rais alifanya katika hospitali ya Muhimbili. Ninyi Watanzania wote mnafahamu kilichotokea nini. Mheshimiwa Rais alipoenda katika hospitali ya Muhimbili aliwakuta kina mama na watu wengi walikuwa wamelazwa chini. Vitanda kilikuwa hakuna, magodoro hakuna. Mheshimiwa Rais mpaka akaagiza vitanda na magodoro yapelekwe pale. Lakini umati ule uliokuwa umejaa pale, maana yake nini? Umati uliokuwa umejaa pale kwa sababu huku chini tulikuwa hatuna mipango mingine mizuri iliyoboreshwa. Tulikuwa hatuna vituo vya afya vizuri. Tulikuwa hatuna hospitali za wilaya nzuri. Kumbukeni toka tunapata uhuru mpaka ilipofika mwaka 2015 Dr. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani alikuta vituo vya afya 115 pekee vyenye uwezo wa kufanya huduma ya upasuaji. Ina maana nchi nzima vilikuwa vituo vya afya 115. Ndio maana rais alituagiza tuweze kufanya mapinduzi makubwa katika eneo hili. Kazi ya kwanza ilibidi kwanza kufanya mapping, kutembea nchi nzima kuangalia mahitaji yakoje. Hali ilikuwa ni mbaya sana kwa kweli. Leo hii tunapozungumza, wananchi kwa mfano, wale wananchi wa Kakonko kule mbali kabisa, kuna wananchi kama Wabusia kule Ukerewe, kuna wananchi kama wa kule Mbwera kule katika Rufiji unaenda Kibiti kule ndani, lakini wananchi kama Wampembe kule ndani kabisa Mkansi, wananchi kama wa Mirefa ambao ndugu zangu wa Sumbawanga wananisikiliza katika milima ya Liamba ya Mfipa, hali ilikuwa ni mbaya. Na ndio maana naomba niwaambie, inawezekana tulikuwa hatuna rekodi ya kujua ni watu wangapi walikuwa wanafariki kwa ajili ya kukosa huduma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ajenda ya kwanza tulikuja na mpango sasa wa kuanza kuhakikisha tunafanya mapinduzi makubwa, kwanza katika zahanati zetu, katika vituo vya afya na hospitali za wilaya. Na tukumbuke kwamba toka tunapata uhuru mpaka mwaka 2015 tulikuwa na hospitali za wilaya 77 peke yake. Nini kimefanyika? Ndugu zangu, tulianza katika ajenda ya vituo vya afya. Ajenda ya vituo vya afya ni kwamba tukatengeneza mpango wa miezi 18. Ulikuwa unaanzia mwezi Desemba mwaka 2017 na kuishia mwezi Juni mwaka 2019. Katika mpango huu tulikamilisha vituo vya afya 352 kwa mara ya kwanza ndani ya Tanzania. Hili lilikuwa halijawahi tokea. Lakini hapo mpaka tunapofika Desemba kutoka ile mwezi wa 6 2019 ambapo ilikuwa vituo mnasikia vituo vya 352, sasa tumeshahama kule. Leo hii tuna vituo takriban 389 ambavyo vimekamilika. Na Mheshimiwa Rais juzi juzi ametoa fedha zingine kwa vituo vingine vipya 52 ndani ya nchi. Hii ni miongoni mwa vituo vya afya ambavyo tumevijenga. Hali mwanzo ilikuwa mbaya. Leo hii sasa mnaona kandarasi iliyopita. Na kitu kingine tulichokifanya sasa, lazima tuwe na ubunifu. Hii ni TAMISEMI ya wananchi. Ubunifu wa kwanza ni nini kifanyike? Jambo la kwanza tukasema tunabadilisha utaratibu wa kufanya kazi. Mwanzo kituo cha afya, majengo mnayoona hayo yalikuwa yanajengwa kwa bilioni 2. Niliwaagiza wataalamu wafanye utaratibu mzuri, nini kifanyike, tutumie fedha chache, value for money, lakini miradi ina ubora, lakini miradi inayogusa wananchi wenyewe, kwa sababu TAMISEMI ni TAMISEMI ya wananchi. Jambo la kwanza tukabadilisha utaratibu wa ujenzi. Tumeamua kutumia utaratibu unaitwa force account. Huu tumewashirikisha wananchi, wametengeneza kamati zao, kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi, kamati ya vifaa. Tumeweza kushusha gharama kutoka shilingi bilioni 2 mpaka kati ya milioni 400 mpaka milioni 500 kwa majengo yale yale kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tumefanya mapinduzi makubwa. Hivyo vituo vya afya 352 tumeshaongeza na vingine, sasa vimefika 380 na ngapi? Na 9. Lakini isitoshe tukapeleka vifaa. Leo hii mnaona, ndio maana nimefika sehemu moja kule kwa watani zangu wa Nyamwezi, nilikuwa na watania, nikasema wengine kule sasa hivi hata kama amegombana na mkewe, anachokifanya ni kwamba anasingizia anaumwa, ni mwende katika wodi nzuri iliyojengwa na Magufuli ende akalala, angalau anapunguza stress kidogo. Hivi vituo naomba niwaambie ni faraja kubwa. Ukitaka kuona faraja hiyo ikoje, muulize Mama Nchimbi, mkuu wa mkoa wa Singida.
Chake cha afya pale mjini cha Sokoine nadhani, ambayo siku tunaenda kutembelea kituo kile, sasa kwa mwezi kina watu wanajifungua zaidi ya 350. Watu hao wote mwanzo walikuwa wanaenda wapi? Ina maana inawezekana kuna vifo vingi vilikuwa vinatokea katika maeneo haya. Ukitaka kujua haya mambo, uliza watu wa mbali. Kwa mfano, naomba niwape mfano mmoja. Kumbukeni tulipopata ajali ya MV Nyerere ilipotokea kule Ukerewe, watu maiti zilikuwa zinazagaa, lakini kwa vile pale Mheshimiwa Rais alishajenga kituo cha afya Busia, kumbukeni kile kituo kilitustiri sana, na Mheshimiwa Rais akaamua sasa, vijana wa Manzese wanasema kampa, kampa tena. Baada ya kile kituo cha afya kile, Mheshimiwa Rais aliona kazi nzuri kimeokoa Watanzania wake, wapiga kura wake, wananchi wake, akaamua kuongeza fedha zingine milioni 800. Leo sasa tuna hadhi ya hospitali pale Busia. Piga makofi tafadhali. Akaacha hivyo, akasema aweke na vifaa hivyo. Ni miongoni mwa vifaa vya kisasa sana ambao watu walikuwa hawavioni katika maeneo mengine. Leo vifaa hivi vinapatikana, wananchi wanapata huduma, vituo vya afya vinaendelea kujengwa. Hii ni kazi kubwa. Lakini tukaenda tena katika hospitali za wilaya. Hii naiona ni miongoni mwa hospitali ya wilaya. Hospitali hii iko kule Kilolo mkoani Iringa, kwa rasi wangu ali hapa Kilolo. Wakati tunaondoka mwaka 2016 nilifika pale kwa mara ya kwanza na Mheshimiwa Mwamoto. Nadhani Mheshimiwa Mwamoto yupo hapa. Tumefika pale hali ni mbaya. Mtu akipata matatizo lazima aje Iringa mjini. Nikamwambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu chini ya Dr. John Pombe Magufuli hospitali kwako itajengwa. Leo hii Kilolo wana hospitali ya mfano, haijawahi kutokea. Lakini tukajenga hospitali zingine 70. Tukaweka bajeti kwanza hospitali 67, tukaongeza na hospitali zingine 3. Tumejenga sasa, manake ni mpango wa ujenzi wa hospitali 70. Kwa hiyo mwene macho haambiwi tazama. Kama toka uhuru mpaka 2015 tulikuwa na hospitali 77 peke yake. Ndani ya mwaka mmoja hospitali 70. Sio hivyo tu, mwaka huu tayari tunaenda kujenga hospitali mpya zingine 27. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili tunajenga hospitali 97 ukilinganisha na hospitali 77 zilizojengwa tokea uhuru. Na hizi zote tumejenga kwa force account. Lengo kubwa ni kwamba bila kuwa watu wenye afya hatuwezi kujenga uchumi. Mkakati wa nchi yetu kwenda katika uchumi wakati lazima tuhakikishe watu wanakuwa na afya bora, afya iliyoimarika na kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Leo hii ukiangalia kesi ya idadi ya vifo tumepunguza. Watu ambao walikuwa wanasafiri kwenda mbali. Kwa mfano, siku moja nilienda kwa ndugu yangu Murugo, yuko hapa. Nilienda Songwe. Ukiangalia mpaka pale tulipofika, hali ya Songwe kile kituo cha afya ilikuwa hali ni mbaya, kulikuwa hakuna kituo cha afya. Hata hospitali ya wilaya alikuwa hana. Lakini chini ya Magufuli sasa amepata kituo cha afya na amepata hospitali ya wilaya. Mpigieni makofi tafadhali huyo. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo Mheshimiwa Rais ametutuma. Na ndio maana niseme haya yote ni maajabu makubwa. Unachoona haya ni maajabu ambayo yametapakaa haya. Ukienda mpaka kule Nyasa chini kabisa tunapakana na nchi ya Malawi, utakuta hospitali nzuri kama hiyo. Ukienda Namtumbo utakuta hospitali nzuri kama hiyo. Ukienda Masasi utakuta hospitali nzuri kama hiyo. Ukienda Nanyamba utakuta hospitali nzuri kama hiyo. Ukienda Buchosa utakuta hospitali nzuri kama hiyo. Kokote unakopita ni kazi kubwa imefanyika ndani ya miaka hii. Tumejenga miundombinu, tunaweka vifaa. Sasa hapa ni kwamba Watanzania wanajivunia kwa matunda mazuri. Hii unapoiona ni shughuli ya hospitali ya Masiwani Tanga. Masiwani Tanga pale tuliamua kwenda kujenga miundombinu hiyo. Hali ilikuwa ni mbaya. Leo ukienda Masiwani Tanga hospitali nzuri imejengwa. Hii ni kazi kubwa ya Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo sekta ya afya ni kazi hii tufanyaka kwamba ujenzi wa miundombinu na kuweka vifaa. Lakini sio hivyo, nikizungumzia afya na elimu yote, Mheshimiwa Rais aliamua kuongeza rasilimali watu. Ndio maana katika elimu kwa tumeajiri zaidi ya walimu 18,000, na katika afya, katika mamlaka ya serikali za mitaa peke yake watumishi zaidi ya 9,000. Lengo ni kupunguza Changamoto ya wataalamu wetu. Maana yetu ni nini? Ni kwamba watu waweze kupata huduma vizuri. Kwa hiyo katika upande wa afya, haya ndio naona maajabu makubwa. Kina mama wanapata huduma vizuri, wataalamu wanajisifu, wanafanya kazi katika mazingira mazuri. Kuna wakati naomba niwaambie, maeneo mengine huko vijijini, sisi wengine tunatembea huko vijijini, kuna sehemu nyingine mtu ana ugonjwa wake wa siri, anaenda kwa daktari anashindwa kumweleza nini anaumwa. Sehemu nyingine nimetembelea, chumba cha daktari na wagonjwa ni hicho hicho pamoja wanaosubiria. Mtu mwingine ana matatizo yake ya siri, akifika pale anamwangalia daktari machoni, unaumwa nini? Mwisho anamwambia ninaumwa tumbo. Kumbe ana mambo mengine anaogopa kuyasema kwa sababu ile privacy haikuwepo, siri haikuwepo. Lakini naomba niwaambie siri nyingine. Kina mama wengine walikuwa wanaomba apate uchungu usiku, sio mchana, kwa sababu akifika sehemu anadhalilika. Leo hii watu wamejengewa jengo la theater zuri, wodi yake, yaani ukishindwa kujifungua kwa njia ya kawaida unapelekwa katika chumba kile cha upasuaji, mambo yamekwisha. Ndugu zangu, haya mwanzo hatukuyaona, sasa yanapatikana haya. Hii yote ni kazi Mheshimiwa Rais ametutuma, ambayo ndio maana nimeona ni vyema niwaambie yale mambo Mheshimiwa Rais anatutuma leo ndio nawasilisha kwenu. Naomba niwe, kuwa na bajeti ni jambo moja na kutekeleza mambo ni jambo lingine. Unaweza ukawa na bajeti na usifanye mambo. Jiulizeni miaka yote, kwa nini miaka yote tulikuwa hatuna mambo kama haya? Kwa nini ndani ya kipindi hichi tujenge vituo vya afya, tujenge hospitali? Kwa nini kipindi hichi? Ni kwa sababu rais aliamua. Na sisi hatuna kazi tumeamua kwamba kutekeleza kama rais anavyotaka. Ukiachia afya ambayo ina uwanda mpana, TAMISEMI Mheshimiwa Rais naye tena alitutuma katika swala zima la ujenzi wa miundo. Hii hapa kama sijatoka, hii hapa ilikuwa ni hospitali ambayo Mheshimiwa Rais aliweka jiwe la msingi, hospitali ya kule Tunduma. Hiyo naona bati jekundu, hospitali ya kule Tunduma. Lakini kutokana hapo Mheshimiwa Rais ametutuma kazi nyingine kuimarisha miundombinu ya barabara. Nchi yetu barabara zimegawanyika. Kuna trunk road, barabara kuu, kuna regional road, barabara za mikoa, afu kuna barabara katika mamlaka za serikali za mitaa. Barabara kuu na barabara za mikoa zinatengeneza mtandao wenye urefu wa kilomita 35,000 ndani ya nchi. Barabara ambazo ziko katika mamlaka ya serikali za mitaa ambazo zinasimamiwa na TARURA, baada ya wataalamu kufanya analysis, wataalamu wa Dromas, takwimu zinaonyesha sasa hivi barabara zinazosimamiwa na TARURA ni mtandao wa kilomita 140,000. Barabara hizi maanake ni kwamba wananchi wanapolima, wanaposafiri, wanapoenda katika maeneo mbalimbali, uchumi wa nchi ndio unaotengeneza. Mazao yanapotoka shambani kuja katika barabara kuu. Na jinsi gani watu katika miji wataishi vizuri ni barabara za mamlaka serikali za mitaa ambazo ziko chini ya TARURA. Huku ndugu zangu, tumeamua kufanya mapinduzi makubwa. Jambo la kwanza, katika maeneo ya vijijini tuliamua kuimarisha kuondoa vikwazo. Katika vikwazo hivyo kuna maeneo mengine tumejenga madaraja takriban 7 makubwa, likiwepo daraja la Chipanga hapa katika eneo la Bahi, lakini tumejenga madaraja mengine madogo madogo yapatao takriban 252, lakini tumejenga mengine makaravati zaidi ya 7115. Hii ni kwa ajili ya kuondoa vikwazo katika vijiji. Lakini tumeendelea kuimarisha barabara zetu, japo zina changamoto kubwa za udongo na nini, tumeendelea kuziimarisha kwa ajili ziwe wezeshi wananchi waweze kusafiri. Lakini katika eneo hili tumeamua kuweka historia. Na historia hii naomba niwaambie, historia imewekwa. Historia ilipangwa, historia imewekwa. Katika upande wa historia hii nataka nizungumze. Jambo la kwanza kubwa tulilolifanya ni kuhakikisha maeneo ya miji yote, maeneo ya manispaa zote, maeneo ya halmashauri ya miji yote kuweka mtandao mzuri wa barabara za lami. Katika eneo hili tumegawanya katika loti tatu, pakeji tatu tofauti. Tuna mradi ambao unaitwa wa miji mikakati, miji 8, ambao ninazungumza hapa, nazungumza jiji la Tanga, jiji la Arusha, Jiji la Mbeya, jiji la Dodoma, jiji la Mwanza na manispaa tatu ya Mtwara Mikindani, manispaa ya Ilemela na manispaa ya Ujiji kule Kigoma. Katika eneo hili tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 829.3 kuimarisha miundombinu ya barabara, ujenzi wa masoko ya kisasa, ujenzi wa madampo ya kisasa, ujenzi wa mifereji, kutengeneza recreational area, ujenzi wa stendi za magari. Huku ni maajabu makubwa tumeyafanya. Huu ni mfano wa madampo zamani, hali ya madampo zamani sasa jinsi gani tumeimarisha. Hizi ni seli za dampo za kisasa, ambayo dampo hizi sasa sio kama ya dampo ya Tabata Kinyamwezi. Hizi ni dampo zinazokuja katika utawala wa Dr. John Pombe Magufuli. Hii dampo unaiona hii. Dampo hii ukienda Mbeya utaikuta, ukienda Arusha utaikuta, nenda Tanga Dodoma utaikuta. Sasa Tanga ujenzi unaendelea, ukienda Mwanza ujenzi unaendelea, ukienda Mtwara, hii kazi kubwa inaendelea kufanyika. Ukienda Ujiji kule Kigoma kazi imekuja. Ni kazi kubwa ya kisasa. Kwa hiyo eneo la dampo kwa ajili ya solid waste management, kutupa taka ngumu, tumefanya kazi hii kubwa. Lakini sio kujenga dampo peke yake, tumeamua kuwanunulia na mitambo ya kusafirisha taka ngumu. Lengo kubwa ni nini? Taka zote zote ziende zikapelekwe sehemu salama. Hizi mnazoona dampo likijaa ni utaratibu maalum. Dampo inajaa, maji machafu yanapita katika bomba maalum, yanaenda katika kisima maalum cha kufanya treatment. Hili dampo linalinda hadhi na afya za watu. Kwa hiyo huu ni mradi ambao unagusa katika maeneo haya. Lakini eneo lingine linalogusa katika mradi huu ni swala zima la ujenzi wa masoko. Ndio maana tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Siku chache alipokuja Dodoma alituwekea jiwe la msingi katika mradi wa Mstahiki Meya Profesa Mwamfupe, jiwe la msingi la soko la kisasa Dodoma. Lakini Dodoma ukiachia soko la kisasa, tunajenga stendi ya kisasa ambayo stendi ya Dodoma mtu mwingine akifika anaweza kujua kama ni airport, kumbe ni stendi tu ya mabasi. Lakini sio stendi, vile vile tuna Chinangali Road Park. Hii ni mradi wa uboreshaji wa miji. Kwa hiyo hii tunagusa katika miji hiyo saba. Ndio maana hapa ukija hapa Dodoma leo hii, angalia barabara zinaendelea kutengenezwa. Maeneo kwa mfano yale maeneo ya Ilazo, hali ilikuwa mbaya miaka miwili mitatu, tunafahamu hali ilikuwa mbaya, lakini kazi inaendelea kujengwa. Sehemu ya Kikuyu huku ndani hali ilikuwa mbaya mpaka unaenda katika shule ya St. Mary's, barabara zilikuwa zipiti. Leo hii nenda katembelee, kazi inaendelea kufanyika. Lakini nenda jiji la Tanga, mtandao wa barabara za lami zote tumefanya hiyo kazi. Ukienda Arusha tumefanya kazi kubwa sana mpaka na bypass zingine ndogo ndogo. Ukienda kule Mbeya kwa ndugu yangu Sugu, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli iliamua kuwatengenezea watu wa Mbeya miradi mizuri haijawahi kutokea. Ukienda kwa ndugu yangu Zitto Kabwe kule Ujiji, serikali imewekeza fedha pale, mataa barabarani, barabara nzuri mpaka dampo. Hii kazi ya Dr. John Pombe Magufuli kupitia mradi huu. Hii eneo. Lakini package nyingine ni mradi unaogusa miji 18. Miji hii manake ninagusa, manake ni manispaa zote na halmashauri za miji. Mradi huu tumetumia zaidi ya shilingi milioni 557. Bilioni 555, bilioni 557. Katika mradi huu unapouona tumeimarisha kama ule mradi wa miji mikakati, kutengeneza barabara, kutengeneza stendi. Ndio maana ukienda Singida utakuta stendi ya kisasa, ukienda Iringa utakuta stendi ya kisasa, ukienda Kibaha utakuta stendi ya kisasa, ukienda kule Bariadi utakuta stendi ya kisasa. Kila unakopita stendi za kisasa. Tumeamua kutengenezea mifereji, tumeamua kutengenezea barabara nzuri, tena barabara zile ngumu, sio barabara za double surface dressing. Ukienda Morogoro pale unashangaa. Ukienda Moshi, kazi nzuri imefanyika kupitia mradi huu. Na hii ndio maana ninapenda sana kumtaja mpaka mkuu wa Tabora, mkuu wa mkoa wa Tabora anasema ukifika Tabora kama uko Toronto. Naomba niwaambie ile kazi ya Tabora Kazi ile pia tumeifanya Sumbawanga. Ukifika mji wa Sumbawanga leo unashangaa kama mtu alienda Sumbawanga miaka 3 iliyopita, leo akifika Sumbawanga kama umemfunga kitambaa wakienda kumshusha hawezi kujua kama amefika Sumbawanga. Taa za barabarani, barabara nzuri nadhifu. Sio hivyo, nenda mpaka Mpanda. Ukienda Mpanda utakuta barabara nzuri tumejenga na tumejenga stendi ya Mpanda nzuri. Na niwashukuru sana wenzetu wa Mpanda. Ile stendi wakaliita jina la waziri wetu mkuu mstaafu Mizengo Pinda. Lakini kazi hii ukienda Musoma hivyo hivyo, ukienda Bariadi hivyo hivyo, ukienda Geita hivyo hivyo, ukienda Lindi kazi hiyo hiyo. Kwa kila kunakoitwa manispaa na halmashauri ya mji, hii kazi imefanyika kubwa. Na sio hivyo, katika mradi huu tumetengeneza mpaka na master plan za maeneo hayo kwa ajili miji ipangike vizuri. Hizi ni miongoni mwa stendi watu wakiweza waweze kupumzika mahali pazuri. Na hii nadhani stendi iliyokuwa kule, kuna stendi ambayo tumekamilisha kule Songea mjini. Hii ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Hili ni eneo moja, lakini mradi mwingine, package nyingine ya tatu, mradi unaitwa DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Development Project. Mradi huu tumepata fedha dola za Kimarekani milioni 300. Ni zaidi ya shilingi bilioni 600 fedha za Kitanzania. Tukumbuke ndugu zangu, Dar es Salaam hali ilikuwa ni mbaya. Katika hali mbaya kuliko maeneo yote Dar es Salaam. Hata ndugu zangu wa Bagamoyo wanafahamu. Zamani ukitaka kwenda Bagamoyo, ukienda pale pale makumbusho, lazima kwanza ukanyage dimbwi la maji, alafu ndio ingie katika daladala. Hali ilikuwa mbaya. Wale ndugu zangu wa Kilonga Wima huku chini, maeneo ya Mbezi, hali ilikuwa mbaya. Lakini watu wa Kijichi pale, ukitoka Kijichi ukitaka kwenda Kibada lazima uje Mbagala rangi tatu, uende Kongowe, uzunguke Twangoma ndio uende Kibada. Lakini ndugu zangu wa kule Buza hali yao ilikuwa ni taabani. Makangalawe, watu wa Kijiwe Samli, Bombom, hali ilikuwa mbaya. Leo hii sasa mradi huu, jambo la kwanza tumetengeneza maabara kama mnazoziona hilo jengo. Maabara hizi manake unapima kila kitu kinachoenda site lazima kiwe na ubora. Tumejenga maabara Kinondoni, tumejenga maabara Temeke, tumejenga maabara Ilala. Sasa tunaufumua mji wa Dar es Salaam, tunaujenga upya. Watu walikuwa ambao hawawezi kupita maeneo yao. Sasa naomba niwaambie ndugu zangu, kuna maeneo mengine watu wanapata msiba, hata kupitia jeneza halipiti jeneza. Jambo la kwanza, kuna mitaa mingine takriban 14. Tukasema mitaa hii tutairekebisha, tutavunja baadhi ya nyumba, tutapitisha barabara. Mitaa 14 tumeamua kutengeneza hii. Inaona kandarasi inaendelea kule site, kazi inafanyika leo hii. Kwa mfano nichukue package moja ya Kijichi. Kijichi niliwaambia watu wanatoka Kijichi miaka 4 5, kama hayupo Kijichi akija tena lazima ashikwe mkono aelekezwe wapi ulipokuwa unaishi. Wengine walibisha. Leo hii ukienda Kijichi mpaka kama ulitoka miaka 3 4 lazima uelekezwe. Tumejenga barabara bora, tumewaunganisha watu wa Kijichi na watu wa Kibada kwa barabara nzuri kupitia mto daraja Twangoma. Leo hii wananchi wanapita vizuri pale. Hali ilikuwa mbaya, lakini ukienda huku Buza tumefanya vurugu sana. Mpaka Buza kule tunajenga uwanja wa mpira wa kisasa ambao hata Simba au Yanga wakitaka kufanya mazoezi yao wanaweza kwenda kulipia kule wakafanya mazoezi. Ni kazi kubwa inafanyika chini ya TAMISEMI.